Lengo kubwa sana la ziara hii ni kuja kukagua maeneo haya ya eka ambayo ni mfululizo, ni mwendelezo wa kuja kuangalia haya maeneo, na kwa sababu mara nyingi huwa tunasema hizi eka zinavamiwa sana. Kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo tuliacha maagizo kwamba lazima wafate utaratibu wa eka wanaposema, na tumewaita ofisini, wamekuja, wengine hawakuja, lakini tukasema kumwita ofisini jambo moja, lakini je, lile ambalo tumeliacha tukalitolea maelekezo wamelifuata? Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kuna wengine wamefuata, lakini kuna wengine hawakufuata. Kwa mfano, tumekwenda nyumba moja ile pale, tulimwambia kwamba hapa usijenge, fuata taratibu zilivyo, lakini akaona sisi hatudharau, wafanya wanapotaka yeye. Kwa hivyo mimi na Mheshimiwa DC nishapa maelekezo kwamba amtafute mwenyewe, kwa sababu hatukumkuta, akakimbia sijui, amtafute mwenyewe, akisha kumwona amsikilize. Kama karidhika na maelezo yake basi tuangalie hatua nyingine, lakini kama hakuridhika na maelezo yake, na kwanza aangalie kwanza, je, ana kibali cha ujenzi? Kama hakuna kibali cha ujenzi, na inaonekana hakuna, kwa sababu tayari kuna DC wameweka X kwamba asiendelee kujenga, lakini bado yeye anaendelea kujenga. Kwa hivyo mimi nimekuja kuangalia, nimemwachia kazi hiyo mkuu wa wilaya amwite, na hatua yeye tumefahamiana kwamba achukue hatua endapo maelezo yake hayatanyoka, na hatutegemei kama yatanyoka, kwa sababu tayari kwa tushakuja na tushampa afuate utaratibu wa kufuata, basi sisi tutavunja. Mkuu wa wilaya nashukuru sana, kisha naambia mheshimiwa, nimechukua maagizo yako na nitafanyia kazi. Kwa hivyo atasubiriwa mwenyewe aje, maana ndo kakimbia, kwa sababu dakika sio hodari, kwa sababu kama hodari angekaa alipoona katukimbia, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya atamwita na hatua nyingine zitafuata. Asante.
Labda nini wito wako kwa ambao wanapewa hizi eka baadaye wanazibadilisha matumizi bila kufuata utaratibu?
Ni kweli, kwa sababu utaratibu ni jambo la lazima, huwezi kulikwepa, na hasa katika masuala ya ardhi, na utaratibu upo. Kwa hivyo wewe fuata utaratibu, na kwa kweli sisi huwa tunaita ofisini, tunakuja, tunaambia jamani, tunakaa chini kwa pamoja, tunajua kama kweli wananchi wana shida ya makazi, lakini tufuate utaratibu, kwa sababu tutakapopapanga vizuri watafaidika wao, lakini pia watafaidika na nchi kwa ujumla, kwa sababu unakwenda kujenga bila mpango, mvua zinanyesha, yani ndo kama hivyo tu, maji yanajaa, wanaathirika. Lakini tukipapanga vizuri, au pengine kuna moto, gari haliwezi kupita, lakini tukipanga vizuri gari inapita. Sehemu hii hapa haikai, haipati yani haipati uwezo kuishi kwa sababu ya mvua, ya bonde hapa la maji, usikae. Kwa hivyo tusikilize, kwa sababu faida sio yetu sisi, faida ni yetu sote. Wote watapata faida, lakini na sisi tutapata faida. Kwa hivyo tunaomba tu wananchi sana wafate ule utaratibu tunaowapa. Sisi hatuna nia hata moja ya kumnyang'anya mtu ardhi yake, lakini cha msingi tufate utaratibu ili kila mtu aishi katika eneo zuri na aishi kwa amani.
Mimi nilipewa taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Rahma, tunakuja kufanya ziara katika baadhi ya maeneo ambayo wananchi wa maeneo hayo baadhi yao wameshindwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na ardhi katika kujenga ama kuyaendeleza maeneo hayo. Kwa mfano tukianzia pale kwa Mzee Saidi, pale kwa Mzee Saidi pale, ile ni heka by nature. Alishapewa mwongozo na maelekezo na Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwamba heka kwa mujibu wa sheria inamilikiwa na serikali. Kwa mujibu wa sheria, ukitaka kubadilisha matumizi heka lazima ufuate utaratibu na sheria zilizowekwa. Kwa hiyo lazima upeleke maombi wizara husika kwa Mheshimiwa Waziri, katibu mtendaji, ili wabadilishe matumizi kwanza. Baada ya kusha kubadilisha matumizi, kinachofuata mtu huyo huyo ataomba kupimiwa ardhi hiyo ili aweze kufanyaje, kuendeleza. Kwa hiyo kesi ya pale na kesi ya hapa inafanana, na ndio maana mhusika wa hapa amepewa taarifa apeleke barua sehemu husika, Wizara ya Ardhi, kwa katibu mtendaji, kwa Mheshimiwa Waziri, ili wafuate huo utaratibu, maombi hayo, pabadilishwe matumizi. Baada ya kusha kupimishwa nani, kubadilishwa matumizi, wizara, mhusika huyo huyo atapeleka maombi, watakuja kumpimia ili aweze kuendeleza eneo hilo kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo mimi leo nimekuja hapa, nimemsikiliza, nimekuja kusikiliza kama ambavyo nilivyotaarifiwa na kiongozi wangu. Nimepokea maagizo hayo na maelekezo hayo kule kwa Bwana Saidi. Ndani ya leo na kesho nitamtafuta kwa ajili ya kusimamia maagizo yaliyotolewa na serikali na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Halikadhalika kwa muhusika wa hapa napo tulipo, hivyo hivyo nimekuja, bahati nzuri tumeshapokea maelekezo hayo, nimeshampigia simu muhusika. Kwa hiyo kesho inshallah naye nitamwita ofisini tukutane, ili nimuelekeze afate utaratibu ili pabadilishwe matumizi. Baada ya kubadilishwa matumizi aje apimiwe, utaratibu uendelee. Nadhani hayo ndo mambo ya msingi. Kwa hiyo ndani ya leo na kesho jambo hili tutalimaliza ili wafuate utaratibu, Wizara ya Ardhi waje waendelee.